MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni LilOmmy the MVP, half man half amazing, king of interviews, you already know, eh? Hii ni LilOmmyTV on YouTube, make sure umesha subscribe, angusha comment, pia share link hii, interview hii kwa watu wote ambao unao kwenye group za WhatsApp, kwenye social media zako and stuff like that. Leo kwenye interview napiga story na one of the best MC kuwahi kutokea TZ. He's my brother for life, kipenzi cha mabinti, kipenzi cha wana street. You already know I'm talking about Chid Benz. Kizazi sana.
Back from roots, go make order, kila siku na provide search like a decoder.
Uda.
I'm clean, smart, black and white.
Matt. White.
Wezi follow my steps, kila siku na change site.
Side, huh?
I've been rock toka enzi zile msela, baiskeli shida zote kapuni bado bachela.
Nick Zella, huh?
Nasaka hela force kingi kama fela, hala kwa wanangu wote mlioko ngoma itambaye wape kigodo kaya, wanashindwana na ukweli wakiruka msishangae.
Hela hela loko jela na hela wape kigoda wanashindana na hey Jimmy yo Jimmy ye bado Chidi star Chidi komando flow na control
Shimmy shimmy ya shimmy ya shimmy ya, bado chini star chini sio commando, hawaniwezi navyo flow stage mic na control kama ngasa na serereka wana ukaba wana blow.
pa dala janja sio fala
I'm about the dollar janja sio fala imara imejitosha kuongoza msafara root kila siku jasho mchana usiku haters wanna hate but imani ndio kisu visu vya ubutu bado mambo ipo huku wanaongea hawajawahi kata ng'ombe labda kuku.
safara siku siku ndio kitu huku kuku. Bana, feels good to see you my brother. Hizi hapa ise.
Yeah.
Shindi ni mwingi kizazi sana.
Yes sir.
Rocking. Unakuja na album yako kali sana watu wangu, brand new album 2021.
Yeah.
Lakini ulivyokuwa umeitease hiyo album yako kwenye Instagram, zilitoka ngoma kama mbili tatu, then ukawa umeitease ngoma mpya ya Jirani, lakini katika hiyo ngoma ukawa umesema kama nawaambia tena na narudia tena kuambia, I'm not a rapper, I'm an instrument.
Yeah. Kabisa.
Kwa nini ulikuwa unawasisitiza watu wasikuregard kama rapper, wewe ni instrument?
Kabisa. Kwa sababu isitokee hizi stories za sijui kwamba yule kafanya naye mapiano, yule naye kafanya sijui nini, mapiano na haribu sijui nini. No, mimi nafanya mziki kila siku.
Yeah.
Nilianza zamani na korabo yangu ya kwanza, jamaa anaitwa Dolphin Pose. Sijui kwa nini watu waje kuniuliza Chidi, wewe ndo mfalme wa kolabo.
Yeah.
Hivi kolabo ya kwanza ni nani?
Mm-hmm.
Jamaa anaitwa Dolphin Pose, mmoja anauza simu pale Kariakoo, nilimkuta siku moja.
Oh yeah. Yeah.
Wao ndio iko collab ya kwanza. Huyu manzi manze jinsi alivyo kaumbika sura nazo.
Mm. Huyu manze mazee.
That's their collab ya kwanza, right?
Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni raga.
Oh yeah.
Alafu mimi kipindi hicho watu walikuwa wananijua kama nafanya raga kwenye game.
Oh yeah. Oh yeah.
Hip hop naiweza sana. Kwa hiyo kama watu waiongelei wasanii Bongo Flava nani wanajua jamaa yule anaitwa Chid Benz.
Mm-hmm.
Mbaya yule.
Hatari.
Anachana kinoma ila anafanya raga. Si umeelewa sijui?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo jamaa wakanishirikisha wale nika flow hip hop fulani lakini kama raga.
Yeah.
Yeah, ndo collab yangu ya kwanza.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukiangalia collab yangu ya kwanza nimefanya raga. Baada hapo nikaja nikafanya ngoma zangu, nafanya na hivyo hivyo, napiga mara hii raga, hii hip hop hivi. Yaani mimi nafanya music. I love music my brother.
Damn.
So umeelewa?
Oh yeah. Mm-hmm.
Nikaja mimi ku blow kabisa, ile ku blow boom, sasa Chidi Benz, Chidi Benz, Chidi Benz ni collab, ndo ukweli wallahi.
Oh yeah.
Watu leo nitakwambia ukweli kabisa.
Collab ndo zilikutoa. Yeah.
Mimi nilikuwa naimba, nafanya album, nilikuwa mimi na brother yangu anaitwa Lindu, BOP, Big One Production.
Lindo, yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuko mimi, yuko yule bwana mdogo Babu wa kitaa.
Yeah.
Kipindi hicho watu wamjui kama Babu wa kitaa, watu wanamjua tu anaitwa Babu.
Yeah. Mm.
Anakuja pale nini Babu, tunafanya naye mangoma. Kuna bwana mwingine anaitwa Kurasa, my brother.
Yeah, yeah.
Sijamuona kama miaka 10 na hivi.
Damn.
Sijui yuko wapi Kurasa, alikuwa mtu mmoja mbaya sana.
Mm.
Alafu kuna mimi pale kwa bwana Lindu ambaye ametoka US kaja Bongo anafanya mawe, sawa.
Mm-hmm. Yeah.
Lindu babake ndo baba yetu mheshimiwa Lindu Ndulu ndo alikuwa governor kwenye mapene, kaandikwa pale, ndo babake Lindu.
Mm-hmm. Mm.
Anaitwa Lindu Ndulu.
Iko pale.
Babake tu Mzee Ndulu, sawa. Kwa hivyo tunapiga pale hip hop hardcore mawe baba.
Hatari.
Sawa baba, tunatoa ngoma lakini hivyo zinaenda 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 zinaenda. Wanakuja pale MCs, wanakuja wakijua Makini mdogo hivi, unaona bwana mwembamba hivi, anakaa nje daily. Sometimes me I love to, nikiwa kwenye interview napenda kuongea story siku hizi. Nataja names nini. Kikweli hamna mtu anayependa kumtaja mwanaume mwenzie, unajua.
Yeah.
Lakini mimi sina noma na mtu.
We kizazi tu.
I talk people, I talk history, I talk love, umeelewa?
Oh yeah.
Joe every day anakaa pale, mimi naingia tunafanya tuna record mangoma maalbum nini, naambia Lindo, huyu jamaa anakuja huyu bwana mdogo huyu anakuja daily. Mimi kwa saa dogo. Alikuwa mdogo sana Makini. Kwa watu wanaojua wanajua at that time watu wanasema jamaa, I'm sorry, wala sikosea, huyu jamaa mgonjwa, naambia no, ana umbo dogo tu. Anavaa makoti, masweta nini mwana.
Yeah.
Yeah, kutoka G Record baadaye after that G Record akuja nashinda kule BOP, na bwana huyu jamaa ana ile anahangaika. Joh Makini brother. So mtu akaongea, Joe yuko hivyo hivyo, Joe aongee, Joe ana marafiki.
Yeah.
Joe ana wana.
Small cycle.
Joe mtu fulani na watu wake tu.
Cool. Cool dude, yeah.
Yeah, so anakaa na mema Lindo, bwana huyu jamaa mimi anakuja daily moja itakumwambia ingie studio. Mwambie ingie studio sikumsikilize Lindo, wewe jamaa bado bwana. Jamaa yuko anaongea taratibu sana Lindo. Jamaa shamsikiliza jamaa bado. Naomba msikilize bwana.
Mpe nafasi.
Kwa hiyo tunafanya pale mawe. Na nimesema Joh Makini kwa sababu anakumbuka hiyo. Na mimi like serious God ananisikia, niko namsumbua kila siku Lindo. Naambia Lindo msikilize huyu jamaa. Mimi namuona jamaa anakuja mikausho mikali nje nini, anapiga verse sometime, sio mtu kuchana chana sana, sio mtu kuongea sana, sio mtu Joh Makini alo mbaya kabisa.
Yeah. Cool.
Kwa mikausho mikali tu hivi, umeona bwana. So tunafanya pale muziki na nini na nini, tunatoa ngoma ziende, ndio mimi nikafanya na tubu.
Yeah.
Mola nipende usije nichukia, najua mimi ni mzembe, mengi napuuzia hiyo. Then nikafanya nasema wakati ndio huu, masela na madem rusha mikono juu, RIP Albert Mangwair au vipi bwana?
Yeah. Kaa Wizi, kaa Obama.
Yeah, wakati ndio huu, mimi na Albert Mangwair long time hiyo. Si umeelewa?
Yeah.
Watu hawajui kama mimi na ngoma na Albert Mangwair long time, na ina video ameshoot Adam Visual.
Watu wanajua 120, speed 120. Yeah.
Acha studio 120 pale tayari mimi shona mahela kibao, navaa suti na nibana, Mangwea anavaa suti na mpwaya. Umeelewa bwana?
Ameshoot Adam Visual hiyo.
Tipo yeye anahangaika kutafuta suti hazitoshi, au vipi bwana?
Oh yeah, yeah.
Mangwea akitafuta suti haimtoshi, mimi nabana. Anyway, so ile nafanya hip hop pale hardcore. Akiba ngola tunapiga sana mawe humu ndani. Mimi ngoja nitafuta, nataka kwa star, natamani kwa star, natamani kujulikana, natamani watoto wakali nini, natamani kupiga mashow, nataka hela, nifanyeje? Inabidi nijimix. Sasa naanza kutafuta makolabo kolabo, makolabo kolabo. Naanza kukutana na watu wasanii, mastar. Kutana na kina Professor, kutana na kina Fidi, kutana na kina Ngwea, kutana na Fei, shaenda na Fei mpaka wanaitwa nini Morogoro Mzumbe. Fei aliniambia tu nimsindikize.
Oh.
Kipindi mimi sijulikani, lakini Fei aliniambia nimsindikize Mzumbe Morogoro, tukaenda Mzumbe Morogoro. Mimi nakumbuka namfanyia backup Mwana FA.
Way back. Wewe unamfanyia backup.
Watu hawanijui, namfanyia backup Mwana FA.
Yeah.
Nishaenda na Albert Mangwair mikoa kadhaa, namfanyia backup Albert Mangwair. Nishaenda na Professor nimezunguka naye sana. Nishaenda na Fidi mpaka Kigoma huko, namfanyia backup Fid Q.
Yeah. Damn, ndani ndani.
Walikuwa wanachukua Bongo Stars, Bongo Flava, Bongo Hip Hop, sawa.
Yeah. Oh yeah, oh yeah.
Wanapenda tu da, huyu jamaa Mnyamwezi anapiga mabackup nini, afu Mnyamwezi ana noma, mchizi mkali nini. Umeona mimi toka Ilala, umeelewa?
Yeah. Yeah.
So nafanya pale backup za wasanii kadhaa, sijui ngoma zao zote, lakini kuna ngoma kadhaa naziotea, nafanya backup zangu mimi, sio kwa kufuatisha mashairi. Nataka najaribu kukumbusha, nilikuwa sijui miziki ya watu wa Bongo, nilikuwa sijui.
Yale mashairi, zile lyrics.
Natoka Ilala mimi.
Yeah.
Yeah, unajua Ilala watu huko wanajifanya maisha yao. Kwa hiyo sijui lyrics, lakini na mabackup yangu mimi najua, yeah, kama Mr Chicks wa Lost Boys.
Ya kuitikia zile.
Sasa useme neno, umeona maybe neno unalijua ndio unalitaja.
Yeah.
Nikafanya, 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 najulikana na watu kadhaa, natembea, nazunguka, right?
Yeah.
Kwa hiyo mpaka nimehangaika bado naenda nazunguka na kuwa na wasanii Bongo Flava, naenda naenda Bongo Flava, nazunguka sehemu kadhaa. Kuja ile ku blow kabisa ile collab sasa na kina Mwasiti, Malo, nani nani, na sasa naanza ku blow hizo, umeona?
Yeah. Yeah.
Mwasiti anaimba nini? Hip hop?
No.
Hapana. Malo anaimba nini? Hip hop.
No.
Bado umenuna.
Sio hip hop. Lakini collab yangu ya kwanza naweza kusema sasa, nasema nafanya collab ya kwanza bwana mdogo mmoja ambaye nao sio bwana mdogo, he's a brother anaitwa Makamua.
Makamua.
Makafumua. Au bwana, tell me why.
Makafumua. Tell me why. Yeah.
Ile nafanya tell me why, baada ya pale nakuja nafanya sitompenda mwingine zaidi yako.
Yeah.
Na kila Jocelyn nakuja neto taratibu taratibu na Mwasiti na naanza kufanya na watu kuimba imba. Sasa pale Ruge ana project yake THT. Mimi kashaanza kuniona, kanipenda kama mshikaji wangu, natembea naye, nakaa naye. Anaambia mimi nafanya THT, kuna wasanii wangu nitakufanya nao, naweza kufanya nao wasanii wake wa kuimba.
Yeah.
Nimetoka kwenye hip hop ile hardcore, kumbuka, nafanya watu wa kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana mimi muziki wangu nikasema anyway, mimi inabidi nifanye tu muziki. Nisiseme tu hip hop.
Hutaki kujiweka kwenye category moja.
Kwa sababu nishakuwa hip hop, nikafanya miaka mingi sana. Tayari najua hip hop, mtu niambii kuhusu michano sio ni mathematics nini, hizo ndio niambii. Kwa sababu nikasema nataka kutoka, nataka nijulikane, nataka niwe star, nikaanza kuimba na watu wa kuimba.
Mathematics, yeah. Unataka yeah.
Kwa hiyo mimi ni versatile.
Versatile.
Sina aina ya muziki. Napenda tu muziki, napenda mashabiki, napenda watu wakinipenda, wanizungumzia, wanitukane, waniseme, wanifanye wanidisi.
Yeah.
Napenda hiyo hali, ndio nilitaka hiyo hali. Kwa sababu mwanzo sikuwa kwenye hiyo hali, niko kwenye hali ya hip hop, nini mashow kwenye usela nini.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nasema mimi sio mtu wa hip hop, lakini I love hip hop na ni msanii wa hip hop.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini nafanya kila muziki.
Oh yeah.
Ndio niko, that's the history.
Ulivyotoa ngoma yako mpya hapa sasa hivi, ili ngoma imesound hiyo ki amapiano and stuff like that. Na comment kama ambavyo wenyewe umesema, watu wanasema Chidi inakuwaje amefanya amapiano? Category ambayo umeielezea hapa, wewe sio rapper, lakini watu walikuwa wanakuchukulia kama ni rapper, inakuwaje rapper anaingia kwenye midundo ya amapiano?
Sasa ikija mkifikia kwenye mara nyingine najiuliza unauzuri namna gani na nashinda pata jibu.
Yeah.
Ukiwepo wewe ndo chanzo cha kunipoza nafsi yangu napopata majaribu. Na kuamini bila yamini wewe ndo dawa kunitibu. Naweza tamba nje kote ila kwako sisubutu, siwezi hata kujaribu.
Yeah.
Kote niliacha ujinga sitaki sijekania.
Cha.
Nanga sitaki kana sivyotaka.
Ka.
Mkako akibora kukupata.
Ta.
Oh, mama we. Kwa kuja kwenye muziki pia naimba sana. Sasa huku kuimba sana huku noma, huku nitabania huku kuimba imba. Wacha niache. Ala, Kwa hiyo mtu akisema si Chidi kwa hivi anafanya mapiano, muulize amefanya na mzee Yusufu Taarabu.
Utawabania huko.
Kuna tatizo tena hapo?
Kafanya na mzee Yusufu Taarabu. Way back hiyo pia.
Hapo kuna ngoma inaitwa Misere kafanya na marehemu Mwenyezi Mungu amlinde, inaitwa Banza Stone.
Banza Stone.
Kuna ngoma na Alichoki. We go, we go, we go, we go, we go, we go, go, go crazy. We go, we go, we go, we go, we go, we go, go, go crazy. We go, we go, we go, we go, we go, we go, we go crazy.
Yeah.
We go, we go, we go. Nani naimba na kina Alichoki, kina napenda kuimba na wale watu nguli.
Oh yeah.
Nione wao wakiimba na mimi nikiimba tunakaaje. Nimeimba na Khadija Kopa. Nimeimba na Wakongo kibao. Kwa hiyo napenda music.
Watu wanaona sasa hivi amapiano ndo kama vile mziki ambao unafanya poa sana.
Mimi siupendi kabisa.
Upendi, lakini umeufanya kwa nini?
Sikujafanya mapiano ile. Ile nimefanya music tu.
Ile ni nini ile? Oh yeah, versatile.
Yeah, nimefanya music tu.
Lakini inavyo sound watu wana connect ni kama amapiano.
Inavyo sound lakini sio mapiano.
Oh yeah. Kwa nini uipendi amapiano?
Mtu hawezi kupenda kila kitu omi. Yeah. Mfano mimi napenda jazz.
Oh yeah. Jazz unaizimika kabisa.
Napenda pia salsa.
Salsa, blues, yeah.
Yeah, napenda blues. Napenda rock and roll.
Yeah.
Napenda muziki mingi. Lakini mapiano sipendi.
Oh yeah.
Lakini pia albamu yangu ya kwanza mimi na ngoma ambayo ni ya mapiano, nimefanya na binti ambaye alikuwa anaitwa Lea Mudi.
Yeah.
Alikuwa mambo ya Bongo Star Search. Amapiano kabisa.
Way back.
Albamu yangu ya kwanza.
Oh yeah.
Ambayo albamu yangu ya kwanza mimi nimetoa 2008.
Okay.
2008 homie.
Oh yeah. Hapo wakati tunazungumzia the way ambavyo umeingia kwenye game, ukutana na rappers ambao tayari walikuwepo, ulikuwa unasafiri nao, unaenda mikoa mbalimbali kufanya shows and stuff like that. Ukamention pia marehemu Ruge alikuwa anakuambia ukutane na wasanii wake THT mfanye kazi. Kuna story niliwahi kusikia, sijui na ukweli kiasi gani, kwamba Ruge alikuwa na mpango wa kuja kukutafutia upate nyumba, lakini hiyo nyumba inaonekana kama vile baadaye hukuja kukabidhiwa au kuja kuipata. Ilikuwaje hiyo story?
Watu wengi sana washataka kunitafutia vitu vingi sana pale kipindi ambacho mimi naonekana natakiwa kutafutiwa vitu ili mtu anisimamie.
Oh yeah.
Lakini mimi ni mtu ambaye sijawahi kuwa na meneja.
Oh.
Watu wanavyoona pia ndio watu wajue hivi Chidi kitu tunamuona kila siku hajawahi kusikia kama anamilikiwa na mtu fulani au bosi wake mtu fulani. Sijawahi kuwa na meneja baba. Unapoona Chidi Benz, Rashidi Abdallah Muhammad Makwiro ni meneja wa Chidi Benz.
Ni independent artist.
Dan.
Oh yeah.
Wewe lini umewahi kusikia huyu mtu fulani ndo meneja wa Chidi Benz?
There was a time ilionekana kama vile Babu Tale mnataka mfanye kazi and stuff like.
Babu Tale kwa meneja. Babu Tale kaanza muziki juzi bwana. Babu Tale basi, Babu Tale vipi bwana, atakuja kwa meneja mimi. Sasa kama hivyo sasa hata wewe unaweza kuwa meneja Omi. Yeah, una mapene, unaweza kwenda kulipia studio, uwezi kwenda kulipia studio.
Kwa haikuwa ni,
Unaweza uwezi kulipia radio ukafanya interview.
so inakuwa ni more of support.
Babu Tale ni fan wangu, ni shabiki wangu namba moja kwa mujibu wa yeye mwenyewe anavyosema, alivyosema na ambavyo anasema every day anapokuwa na mimi kuanzia the first day ananikuta na mimi.
Yeah.
The first anakutana na Babu Tale akamwambia, baba, katika hip hop mimi shabiki namba moja.
Day.
Hip hop wangu mimi namba moja ni wewe. Sasa labda yao yana mabadiliko sasa hivi kwa sababu muziki pia una mabadiliko.
Oh yeah.
Lakini mimi ni namba moja wake anasema.
Okay.
Namba mbili wake ni Fid Q.
Oh yeah.
Namba tatu nimesahau.
Okay. Namba 3 umesahau.
Sawa, kashaiongea zaidi ya mara 9 mara 10.
Yeah.
I swear to God.
Anaitamka hiyo. Oh yeah.
Kashaiongea nje, kashaiongea ndani ya nyumba yangu, sebureni kwangu, ukutani anapiga hivi. Mimi ndo kila siku nasema namba moja wangu Chidi Benz. Siku hiyo tunatembea, kipindi chetu tunatembea kwa mguu. Tukatoka tunatembea kwa mguu, tunapita njia ya Lamada hii. Tuenda barabarani namsindikiza akachukua daladala.
Oh yeah.
Babu, yes my man.
Tale.
Mimi nimepaki Vox kwa jini chini nyumbani, namsindikiza Babu Tale. Akapanda gari, ananiambia brother, mimi shabiki namba moja, wewe hip hop namba moja. Kwa ni mtu ananifeel yeye. Baadaye nikaja akaniambia, bwana we, mke wangu marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, ndio shabiki nambari uno wa wewe.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hivyo pia mi shabiki, lakini mke wangu ndio pia shabiki nambari moja.
Nambari uno.
Kwa hiyo na ndio by the way mke wa Tale ambaye ni marehemu, naomba nimtaje, sio marehemu, mimi namuona yupo yule mwanamke, yule mwanamama yuko, right? Sikupata bahati ya kwenda kumzika, lakini yule mwanamama yuko. Yaani yule mwanamama kuna sura fulani ukiikumbuka, taswira yake unamuona yupo, my man. Mimi siamini kadedi yule mama. The history is yule mama ndo kwamba anataka mimi soba, kwa ana drive Tale pia kwamba Tale kama hata Chidi Benz mpeleka soba.
Yeye ndo alikuwa anampush.
Yes, naye kwa kiniptale kama nimeongea na dadako. Kweli kinipa ananisema mtu pale ananisema yani Chidi ndo nini sasa? Why unakuwa hivyo Chidi? Why nini nini? Ananisema ndo nikaenda ile soba. Lakini ile sikupanga kwenda soba, nikaondoka zangu Magomeni Kagera, naenda katika mishe zangu nikutana na Tale njiani.
Yeah.
Ndo akanistop pale. Lakini tayari niko na issue pale na Paul Makonda. Makonda is just my brother, my nigga, my sijui nimebukia pale kwa sababu mimi kwangu hapa Makonda hapa nimebukia bwana Paul vipi bwana mtu kunyayo bwana Paul bwana Chidi hoja bwana yani vipi Paul anchi ya mzee chobes.
Yeah.
Sasa vipi bwana anajua umetoka wapi?
Vipi eh?
Nani Jojo mpe Chidi la mafuta, ambaye mimi gari sina. Ambao ushanielewa bwana, mpe laki ya mafuta, ambaye anti mpene Paul, love and respect Paul.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo Paul bwana inabidi tufanye kitu Chidi. Hapa katikati nimebanwa kidogo, lakini mimi nilikuwa kutafuta sana Chidi, nataka tufanye kitu.
Yeah.
Kwa hata ile Tale pia naye akaenda kukutana na Paul, kaunganika na nini na nini, kwamba bwana nikapeleka hospitali AAR nakumbuka Sinza pale hospitali fulani, nikapimwa nikaonekana, wakasema tumpime bwana huyu.
Yeah.
Wanaonekana huyu anaweza kuwa mgonjwa nini na nini. Nikaenda nikapimwa nikakuta niko healthily okay, vizuri sana.
Ko vizuri.
Kwa hiyo Tale alikuwa ni mshabiki ambaye baadaye akapata visenti kadhaa na pia ana force nguvu kubwa ya mke wake marehemu ambaye mimi bado namuona yuko hai. Mimi hiyo nasema tu marehemu kwa sababu inanitoka tu, lakini yuko hai. Kwa hivyo anataka kunisave, kunisaidia kwa nia nzuri.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Haikufanikiwa, lakini si kwa Tale alikuwa na maana isifanikiwe. Alikuwa na maana ifanikiwe kwa sababu nilikuwa ni mtu msanii long time and feel.
Yeah.
Kwa hiyo najua alikuwa anataka kunisaidia. Kwa kuwa meneja, hajawahi kuwa meneja na hawezi kuwa meneja.
Okay.
Sisemi kwa ubaya, hawezi Tale kuwa meneja.
Kwa nini hawezi kuwa manager? Tumeona amemanage wasanii wengi wamefanya vizuri and stuff like that.
Sasa haiwezekani kwa kila mtu anaweza kawa meneja, ndio maana muziki una deli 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 ovyo tu. Si umeelewa? Deli deli ovyo tu. Meneja mkamate MB Dog, havuti bangi, havuti nini, havuti sigara, hanywi pombe. Yuko maskini. Sio mdomo ana labda umeshonwa, mdomo anao. Sio kama hawezi kuimba, anaweza kuimba. Juzi kanipigia MB Dog, tunaongea tuko wapi? Blaza anaipenda hiyo Hiyo mapiano hiyo.
Oh yeah.
Vibaya. Hilo ngoma vibaya.
Ili ngoma, ili ngoma.
Kaongea sana MB Dog. Asubuhi mimi nimepokea simu ya MB Dog, right?
Yeah.
MB Dog anaimba bado, MB Dog ana potential. MB Dog kuna watu tu wana mashabiki zao tu.
Ipo hivyo.
Watu kadhaa kwa sababu zao kadhaa wanajaribu kuwafinya hao watu. But MB Dog is just ana love. Kwanza ana love ya wasanii karibia kibao.
Okay.
Msanii gani anasema anaongea nini kwa MB Dog? Katika watu MB Dog alikuja akasema amehiti bwana, kama umenye Mwenjuma ni MB Dog baba.
Oh yeah. Hakuna mwingine.
Kwa nini sasa mchukue MB Dog? Alikuwa huko na kina marehemu Abdu Bonge. Yes, achukue watu huko waliokuwa huko. Mimi sio kama hawezi kuchukua mimi Tale. Tale mimi sometimes anatumia mapene.
Oh yeah.
Tale mimi is a friend.
Kizazi kabisa.
Yeah, he's a friend. Sometimes anizingua, sometimes ananiharibia, sometimes ananipakazia, sometimes anaongea sana, sometimes lakini we just tunaishi hivyo. Mimi nishafika sehemu nikasema namchukulia huyu kama Babu Tale. Kuanzia siku nilimjua, he respect me, he respect me. Nilikuwa simjui, the first time yeye kaja kwangu Ilala.
Yeah. Ilala, yeah.
Sio mimi nienda Tip Top. No, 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 nilikuwa siendi huko, sijui alikuja.
Yeye ndo alikuja.
After hapo I loved the nigga, umeelewa?
Yeah.
We've been friends. Kwa hiyo anaweza kawa manager yangu, lakini the time anataka kuni manage mimi na nia yake alikuwa ananipenda tu. Sawa. Lakini yeye alikuwa yuko na Diamond, na Diamond kipikeno kachanganya.
Kutokana na wewe mwenyewe na package.
Safari Marekani, safari wapi, safari wapi, na tayari atakwenda Marekani mpaka kizungu ajifundisha.
Oh yeah.
Interview kadhaa anaongea. So sisi we going there, we have this, we going to the US, you know what I mean?
Oh yeah.
Yes, so alikuwa haiwezekani, akasema siache safari ya kwenda na Nasibu Ulaya, amchukue Chid Benz ampeleke studio. Hiyo wewe mwenyewe umi, haiwezekani. Tayari I know, yani sio kama tunaongea tunasemana.
Oh yeah.
Alikuwa hawezi kusema si safiri na Nasibu kwenda Mutoni hapo akae na Chid Benz waende nani studio kuchokocho mbali, haiwezekani.
Studio. Oh yeah.
Kwa tu muda tu kachanganyana hapo vitu vikaendana na yeye sasa hataki kuonekana kama ameharibu, ndio mambo ambayo kaenda ile ndio ikatokea story kwamba Chid Benz karudi baada ya kulevya. Yeah.
Ikarudi hiyo story hiyo.
Yeah.
Okay.
Lakini haikuwa tu kwamba Chid Benz amerudi baada ya kulevya. Ilikuwa tumesimama na migandaiko iliyokuwepo hapo, ilikuwa tu kwamba ieleweke, endane endane. Ikabidi mimi nikae kama mudi pale. Sasa ikati sikutakiwa mimi nianze nikae nitafakari kwa redio. Bwana sio tatizo huyu. Respect kwa Babu Tale by the way.
Oh yeah.
Respect kwa Babu Tale.
I like that. Hiyo kubwa sana. So ile nyumba, ile story ya Ruge na nyumba, ilikuwaje hiyo?
Haikukuwa, sijawahi kusikia story kama hiyo, ndio maana hata kwenye story hajadumbukia.
Haikuwahi kutokea. Oh yeah. Kwa hiyo unasema watu walikuwa walikuwa wanasema watu walikuwa wanajaribu tu kutaka kuja kukumanage, wanakuofa kwamba tutakupa hiki, tutakupa hiki, lakini haikuwahi kutokea.
Unashangaa akadumbukia Babu Tale. Sijawahi.
Oh yeah.
No, kuna nani alisema? Hajaitokea baba.
Oh yeah.
Hajaitokea.
Wala hukuwahi kuahidiwa. Umesema ahadi zilikuwa nyingi though.
Nimewahi kuahidiwa na vitu nimewahi kufanya, lakini kumalizika vijawahi.
Damn. Oh yeah.
The LilOmmy Podcast. Turn it up loud.